Jambo litaendelea vizuri.
Mikoi, mambo ni mengi sana na kubwa zaidi tunaanza kwa Ali Shabani Kamwe ambayo hapo jana kuna interview ameweza kuzungumza mengi kubwa kuhusiana na jambo ambalo wewe ulikuwa unalipigia kelele kwamba Djigui Diarra kitu ambacho alikifanya sio cha kiungwana na anastahili adhabu yake, lakini yeye alizungumza kwamba kile kinachozungumzwa kwamba Diarra aliwanyoshea kile kidole waandishi wa habari sio kweli. Kuna wapuuzi tu fulani walikuwepo pale ambao ndio kilichowakuta pale. Nafikiri uliliona hilo.
Ya, kwanza nimelisikia na nimefuatilia kwa karibu sana kwa umakini mkubwa kuona namna ambavyo mdogo wangu Ali Shaban Kamwe kama msemaji wa Dar es Salaam Young Africans nini anakizungumza. Kwanza nimpongeze, kaonyesha uungwana mkubwa. Kama kulikuwa na watu wanataka kumfungia Diarra lakini wakaweka katika kikao kutafuta aidha amefanya kosa au hakufanya kosa, Ali Kamwe alikuwa shahidi tosha aliyeshuhudia na kukiri kwenye vyombo vya habari kwamba Diarra alichokifanya sio sahihi. Hii inaashiria, ni akiashiria tosha, kamati ya masaa 72 hawana muda mrefu wa kwenda kuulizana na kufanya review juu katika ile mechi. Ninachokiamini Kisugu Mikoi, atakachokuzungumza Ali Kamwe, maana yake taasisi ya Yanga imezungumza. Taasisi ya Yanga imekwenda imekiri, imesema Diarra alichokifanya si kitendo cha kiungwana, ila anasema kitendo kile na salamu zile alichokuwa anafanya Diarra hakikwenda kwa waandishi wa habari, bali alikuwa amekusudia wapuuzi wachache.
Kuna wapuuzi walikuwepo pale pia.
Kuna wapuuzi walikuwa pale pembeni. Na tena nilichofurahi zaidi, mdogo wangu Ali Shaban Kamwe anasema uwanja wa Dodoma ule unapoteremka kwenye ngazi kwenye VIP kuna wapuuzi wamekaa pembezoni, ndio ambao wamekwenda kufanya kile kitendo. Kwamba Ali Shaban Kamwe, msemaji wa taasisi ya Dar es Salaam Young Africa, anakiri kwamba Diarra alichokifanya sio kitendo cha kiungwana. Hili ni jambo la kumpongeza na ni jambo la kuipongeza taasisi, lakini taasisi ya Yanga kukiri makosa aliyofanya Diarra isiwe sababu ya kwenda kumwonea huruma Diarra kuto kuingia kwenye kifungo. Maana yake taasisi kukiri, bado kanuni ikafanye kazi yake. Mimi binafsi sina ugomvi na Diarra. Mimi kama msumeno tu inafuata sheria. Tumeshuhudia vijana ambao wengi wachezaji walifanya vitendo ambao si vya kiungwana kwenye football. Kanuni imekwenda kuchukua nafasi yake, imekwenda kuwahukumu. Rafiki yangu wa karibu, na nilivyokwenda Zanzibar sio siri, alinipigia simu akanifuturisha, Mohamed Baka, beki bora, kamanda yule, alivyokwenda kuvunja kanuni, kanuni ikaenda kumchukua hukumu yake. Haya nimeyasema na nitaendelea kuyasema, nitayarudia. Kama Baka mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, kipenzi cha Tanzania, anakwenda kuhukumiwa kwa sababu amekwenda kuonyesha tofauti na kanuni nilivyotaka. Diarra nani? Na leo bahati nzuri nimesema hapa, kamati ya masaa 72 imerahisishiwa kazi na taasisi ya Yanga imekiri kwamba Diarra alichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo binafsi niseme tu Salome, nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe, nipongeze taasisi ya Dar es Salaam Young Africans kwa kutoka hadharani kukiri makosa ya Diarra.
Haina haja ya uchunguzi.
Haina haja ya uchunguzi.
Moja kwa moja.
Rafiki yangu wa karibu kabisa, naamini ananisikia saizi akiwa kwao Rwanda, Diana Donis au Dionis, moja mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye yuko Rwanda. Nikisemaga na nitumia message Kisugu unatusema, mimi sisemi Diana, ila napita katika njia ambazo watu wa Yanga wanafanyaje? Wananipitisha wenyewe. Dar es Salaam Young Africans wamekiri. Mimi naamini kwa kamati ya saa 72 sina mashaka nayo. Ni kamati ambayo ina watu wataalamu sana, wanajua kusimamia kanuni kana kwamba tunavyoona wanasimamia kwa marefari pamoja na wachezaji pamoja na mashabiki. Mimi naamini kwa hili ambalo watakwenda kulisimamia, ambalo kamati au taasisi ya Yanga imetoka hadharani kukiri kwamba Diarra alifanya makosa.
Ali Shabani Kamwe amezungumza mengi sana hapo jana. Hebu twende kwenye hili. Kwenye ligi Young Africans wanaongoza pale hadi hivi sasa, na ndio timu ambayo inaitwa timu imeshuka, timu mbovu. Ali Kamwe anakuja na maswali. Kama timu yao ni mbovu, kwa nini nyie hampo kileleni pale? Lakini pia anasema hakuna timu yoyote ambayo inaenda kuizuia Young Africans kuchukua ubingwa msimu huu.
Kwanza yeye msemaji lazima aseme wa taasisi hayo maneno ambayo aliyezungumza. Hakuna msemaji wa taasisi yoyote hususan kwa football anaweza kukaa katika vyombo vya habari akasema timu yake haitaweza kuchukua ubingwa. Lakini leo hali ajiulize, difference kwenye pointi ya Simba na Yanga zilikuwa ngapi?
Nane
Zilikuwa zaidi ya 8. Leo difference ngapi? Kwa usahihi kama Simba akienda kufanikiwa, maana yake kama inabaki moja, nani kapanda nani kashuka? Salome, mnapokuja kwangu jipangeni. Kawabe, mnapokuja kwangu jipangeni. Mnakuja kwa mtu ambaye ni PhD, kichwa chake kiko sawa sawa. Nendeni mkamwambia Ali kabla hajaleta asimame kwenye nini? Kwenye mahesabu. Lakini leo Ali pia ajue haya tuliyesema Yanga imeshuka, ni kweli wamekubaliana na mimi wenyewe, wamefanya interview, wamesema cha kwanza wamesema usajili wa Yanga kufanya rais wa nani? Wa Yanga. Cha pili, kocha waliokuwa naye ameshindwa kuendana na mfumo sahihi wa nini? Wa wachezaji waliopo, na ndio maana wakamleta kocha msaidizi.
Abdulhalim Mwalimu.
Nini maana yake? Nini maana yake? Mama Doris Ademwaya anasema siku zote mwenye macho ambiwi tazama.
Tazama.
Lakini
Maana yake Yanga imeshuka. Moja ya kufanya tathmini ya kuona timu yao imeshuka, wamekwenda kufanya mabadiliko kwenye technical bench. Lakini cha pili, msemaji wa taasisi anatoka hadharani anawaambia nyinyi waandishi wa habari mtuletee ujumbe kwetu sisi tusikie kwamba usajili wa Yanga uliofanywa kupelekea Yanga kuyumba haukufanywa na rais wa nani? Wa Yanga.
Ndio unaamini hilo Kisugu?
Unaamini Kisugu?
Wamesema wenyewe.
Wewe unaamini? Maana baada ya hilo mengi yamezuka.
Kwanza nimpongeze sana Ali Shaban Kamwe.
Kwa nini?
Anakwenda kujificha, mvua inanyesha kwenye jani la mua, utakosa kuloa.
Lazima uloe. Ukiwa na maana gani?
Miezi michache iliyopita Ali Shabani anamsifia Engineer Hersi kwa ubora wake, namna ambavyo alivyokwenda kumsajili, wenyewe wanamuita Star Boy Alan Okero.
Alan Okero.
Leo unabadilika nini? Mdogo wangu usiwe kinyonga, kuwa kama kakako Kisugu, rangi yake nyeusi bado anaendelea kuwa nyeusi. Na haya tunasema kwa sababu wao wenyewe ndio wanatupitisha katika njia ambazo sisi tunapata uwezo wa kufanyaje, wa kusema. Hivi leo inawezekana vipi ukawaeleza watu wenye akili timamu usajili wa timu unakwenda kufanyika pasipokuwa kushirikishwa rais wa klabu, pasipokuwa kushirikishwa mwenyekiti wa klabu? Inawezekana? Lakini la mwisho umesema wao wanaambiwa sio bora, kwa nini wanaongoza ligi? Sikilizeni wadogo zangu, niwaibie siri haya maneno ya bebeni sana. Kazi ya mtoto ni kushangilia kwa namna baada ya kula anafurahi, anakwenda kufanyaje? Kulala. Lakini mtoto ameshawahi kujiuliza kazi anayoifanya baba inayopelekea yeye kula akashiba akanywa akalala? Anajua?
Ajui.
Kuna muda mwingine baba anatumia akili ya ziada, anakwenda kudhulumu ili mtoto ale, ili mtoto afurahi.
Ukiwa na maana
Hiyo kodi eh?
Kwamba nani anadhulumu Kisugu?
Kodi hiyo kawabe, sikiliza. Hiyo kodi sio kila kitu nifungue, wewe nielewe.
umetoa mafumbo ukiwa na maana gani?
Nimesema kuna muda mwingine fumbo unaweza ukalifumbua na kuna muda mwingine fumbo ukalipeleka kwa watu waendelee kufanyaje? Kufumbua. Nimesema Salome, na mimi leo nazungumza hadharani. Sisi wanadamu tunakuja kutafuta katikati ya mji. Kuna muda watoto wangejua namna ambavyo baba zao pesa tunazozipata, basi ukirudi nyumbani hata chakula hawali.
Wanamuonea huruma mzee.
Rafiki yangu Diana ananiambia muda mwingi, Kisugu wewe Tanzania huna kazi, unakula kwa kuomba. Sasa watoto wangu wakinijua kama mimi naomba watakula chakula cha. Kwa nendeni hali mkamwambie Asione Yanga inaongoza kwenye ligi tu, inaongoza kwa namna gani? Nini inafanya iongoze? Kiasi kwamba wenyewe wanakiri kwamba timu yao imeboronga kwenye usajili na rais wao hakuhusika, mwalimu wao amehusika. Sasa wajiulize vipi wanaongoza kwenye ligi? Hayo maswali waseme wao, watujibu wao.
Ndio wanasema wao huenda wameshuka, lakini nyie bado viwango vyenu havijawafikia.
Nimetoa hesabu 8 difference. Leo nazungumza na Kawabe, leo nazungumza na Mtanange, difference ngapi?
Moja kama Simba.
Nani kapanda, nani kashuka?
Yes, ndo mnampandia Yanga aliko mnamfuata.
Yeye kasimama pale pale au anakwenda?
Yeye yupo kileleni pale.
Sawa, kasimama au anakwenda?
Ndivyo Ally Kamwe amezungumza na akasema kwamba ligi ikirejea.
Sijakataa. Salome, sikiliza, tutatibuana sasa hivi. Mko serious kwenye interview au mko serious?
Tuko serious.
Kama mko serious, difference 8. Sasa hivi unazungumza difference ngapi?
Moja,
Bado
Moja.
nne, bado
moja kama
Moja.
hujashinda.
mkishinda kiporo.
Kama nasi tunasema tunakwenda kushinda.
Na viporo viwili.
Na tukienda kushinda difference ya kwa pointi ngapi?
Moja.
Moja kama mtashinda.
Simba na Yanga nani anakwenda nani kasimama? Salome sema. Usiwe mnafiki Salome, ongea.
Hii haihusiani na unafiki Kisugu.
Sasa kama Hussein na unafiki, ngoja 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 Salome.
Takwimu zinazungumza.
Salome, leo watu wataenda kucomment kwenye peji yako na maneno makali kukwambia. Kwa sababu washakuona kuna sehemu una bezi.
Ni kwa sababu unataka kunigombanisha nao.
Salome, kuna safari ya kutembea. Safari hii tunaambiwa tunahitaji kwenda Arusha. Kuna mmoja akakimbia mpaka akafika wapi? Tanga. Mwenzako unaonyeshwa kwamba yule yuko fanyaje? Yuko Tanga. Na watu washaamini kwamba yule safari yake hawezi kumkuta kwa sababu kashafika wapi? Tanga. Mimi naanza Dar es Salaam mdogo mdogo, nga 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 kabuku hiyo. Nga nga nga. Imebakia hatua moja. Wewe uko pale pale Tanga. Nani kasogea? Nani kasimama? Nyamaza kulia
Lakini Kisugu
Hii na mimi
ndio
bado wanasemaje?
inanikumbusha
kilimwengu, kautulie
Anguko
Kisugu, twende vizuri.
ushukuru Mungu. Nganganga baba aliniusia.
Kisugu unasikia?
Kaka tulia shehe, tulia. Simba Sports chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, rais wa heshima, anafanya yake, Simba inazidi kwenda. Na mimi nawaambia Ali mwacheni aseme, lakini wallahi Simba anakwenda kuwa bingwa ligi ya NBC.
Ally Kamwe amezungumza na kusema kwamba kama hukupata kwenye hii raundi ya kwanza ambayo sasa hivi imesimama hata sare kwa Young Africans, basi kihama kinakuja.
Kwanza nendeni mkamwambia Ali Shaban Kamwe Kisugu anasema kila aliyechukua pointi kwa Simba mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili anarudisha.
Kila alichukua point
Mzunguko wa kwanza kwa Simba, mzunguko wa pili anafanyaje?
anarudisha.
Nendeni mkamwambie.
Mnajibiana mapigo tu.
Nendeni mkamwambie.
Wao wanasema hata kama ulichukua sare, jiandae.
Nendeni mkamwambie. Kama refa alikuwa wao wakamtuma, nendeni mkakatai magoli ya Simba. Uwanja ulikuwa wao wametupeleka katika uchumi wa bluu chini ya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi. Refari anasema sio goli. Tutakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Mikoe Kisugu, ukitazama mara mwisho tumezungumza, kulikuwa kuna kikao kizito hiyo siku kinakaliwa kwa uongozi wa Young Africans pamoja na kocha ambao wewe ulitaja na kusema kwamba shida ya Young Africans sio kocha Pedro, wamwache wasimguse, shida ni wachezaji. Taarifa ikatoka baada ya kikao kizito, kocha ameachwa pale, lakini ameongezewa nguvu. Abdul Maulin ambaye zamani pia alikuwepo pale Young Africans amerejeshwa kuongeza nguvu, na hivyo Ally Kamwe akasema ligi kwanza inachelewa kurejea.
Hivi wewe siku moja ushawahi kutafakari katika kichwa chako kati ya remote na TV kubwa nini?
TV kubwa kubwa.
TV? Mimi na uongozi wa Yanga ukikaa kikao nani anakuwa mkubwa?
Wewe unafanyaje?
Mimi na uongozi wa Yanga ukikaa kikao nani anakuwa mkubwa?
Kwenye nini sasa sijaelewa.
Katika jambo lolote lile. Yanga wamekaa kwenye kamati ya utendaji na Kisugu yuko nje, nani anakuwa mkubwa?
Yanga.
Yanga, eh? Tunakubaliana hivyo?
Ndio.
Unakubaliana udogo wa remote ndio unaendesha ukubwa wa TV?
Yes.
Mimi niliwaambia viongozi wa Yanga wamwache nani?
Pedro.
Wamemwacha kumwacha?
Wamemwacha.
Nani kaongoza kile kikao? Kwa hiyo wao TV, mimi remote.
Wao wamefanya maamuzi yao.
Unajua, sikiliza nikwambie. Wao TV, mimi remote. Japokuwa wao wakubwa, lakini mimi naongoza kwa udogo wangu, na katika hili niwasifie.
Kwamba
Kwa hiyo wamekusikiliza wewe.
Yes. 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 Mimi niliwaambia nendeni mkakae mtakavyokaa, lakini hakikisheni mwalimu wa Yanga mnafanyaje?
mnambaki.
Mnamwacha.
Mbona kama unacheka?
Hili mimi nawapongeza, wamefanya maamuzi mazuri.
Mbona
Lakini uliona barua yao pale ya sababu za kuamua kumwacha pale mwalimu.
Nisikilize Salome, nimezisoma vizuri mimi katika jambo nalifuatilia ng'adu kwa ng'adu majambo ya Dar es Salaam Afrika, kwa sababu ni watani wangu.
una enjoy kuwa nanga?
Kwa sababu mimi watani wangu na wanajua Kisugu mtani anazungumza mtani. Lakini niseme tu ukweli, haya yaliyotokea kwenye kamati yao mimi niliyasema na niliwaomba huyu mwalimu msifanyaje, msifukuze. Lakini sasa jiulize, wao wanasema mwalimu ndio amefanya usajili huu ambao mnauona, wakamtoa Mheshimiwa Rais Engineer Hersi, ndivyo sivyo? Wao wenyewe ndani ya mioyo yao, ukiachia mdomo wao, katika kile kitu ambacho walichosema, wamemsifia mwalimu wao, wao wamemshusha.
Wamemsifia hapo, wamemshusha.
Wamemshusha.
Wamefanyaje?
Wamemshusha.
Maana yake kumshusha, yuko vizuri hayuko vizuri?
Hayuko vizuri.
Hayupo vizuri.
Kwa hiyo ndio mwalimu wa
Na wamesema pale kuna mambo ya kiufundi hayako sawa pia kwa kocha. Ndio maana kuongeza nguvu.
yaani Salome, unarudi nyumbani mtu anakupa uthibitisho huyu mpangaji wako wa uani jambazi. Lakini ukimwangalia mkataba wake una uwezo wa kuvunja au kumuongezea. Unamwambia bwana njoo nikuongeze huu mkataba uendelee kukaa katika nyumba. Jamii kuoneje? Kawabe sema.
Au ni
Mbona unajua maneno haya ya bebe wewe Kawabe. Salome kanikimbia huko. Huyu Salome taarifa zake atakwenda kuzipata kupitia watazamaji wake wa nini?
Nipo.
Wa Mtanange. Wewe no, sina.
Unanigombanisha na watazamaji wangu Kisugu.
Nimekwambia wewe umeshindwa. Wewe Kawabe sasa una nyumba yako, unaambiwa mpangaji huyu jambazi. Na uwezo wa kuvunja mkataba ule unao, lakini unamuita barazani kwenye jamii unamwambia mimi nakuongezea mkataba uendelee kukaa. Swali, jamii ikoneje?
Labda mkataba umekuwa mgumu kuvunjika Kisugu.
wewe umeconfirm moja kwa moja.
Kuna sheria za wapangaji lakini
Wacheni niwaambie na niwaibie siri. Hii ndio mashine ya kuongea Tanzania pekee. Ali Mikoi almaarufu Kisugu. Waambie kikao walichokaa jana na propaganda wanataka kutengeneza mimi ninazo.
propaganda
Walizokaa kikao walichokaa jana na propaganda kutengeneza mimi ninazo.
zipi hizo?
Kuna kitu nacho hapo.
Wamekaa watu wanne.
Nani na nani?
Wamekaa watu wanne.
Wanne
Moja ya propaganda ambayo wanajaribu kuitengeneza ndani ya wiki hii, kuna mchezaji star wa Afrika watamtangaza kwamba amemsajili. Wewe unazo habari?
ndani ya wiki hii.
Yes. Na watoke hadharani nitawafyatua. Wasitangaze hiyo jambo, wasiseme. Nazo mpaka video zao na simu zao wakati wanaongea.
Kwani wakati wa usajili sasa hivi Kisugu?
Yaani lengo ni kuweka sawa kwa wanachama.
Au kwa ajili ya dirisha kubwa?
Yes, Salome, kumbe tutakwenda sawa bila wewe. Yupo mchezaji huyu mzaliwa wa Rwanda. Anacheza klabu moja. Sitaki kuitaja, wache waje hewani niluke nao. Waisie huko huko kikao chao walichokaa katika hoteli moja maarufu hapa Dar es Salaam.
Sasa hiyo ni propaganda Kisugu au ni mipango ya timu?
Ana mkataba wa timu yake miaka 2.5.
Si wanavunja wanaweza.
Sasa unaweza kutangaza kabla hujavunja?
Wapo kwenye hatua nzuri.
Subutu. Jana watu wanne sherehe. Hii mashine ya kuongea hapo ina taarifa, kila taarifa. Wamekaa watu wanne na katika listi yao wawili wamevaa pensi, wawili wamevaa suruali.
Kisugu unajua hadi mavazi.
Kisugu.
Na mmoja alikuwa anatumia simu, wawili wakawa wanatumia laptop. Alafu mtu alikuwa anaongea naye ndio wanaekti kwamba ndio mchezaji wanaongea naye, kumbe mjanja mmoja tu anampigia simu chumba hiki na chumba hiki.
Huyo jasusi uliyempata usimwache.
Mimi sio jasusi, mimi na mtu anaitwa Nyapi Nyapi wa kunyapia nyapia. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Propaganda nyingine ni ipi? Umetutajia moja tu ya propaganda. Kuna nyingine?
Nitafute kesho Salome. Nitafute kesho Salome.
Malizia Kisugu ya mwisho.
Moja ya kumalizia katika nyanja ambayo waandishi wengi hamtaki kuizungumzia hii. Tunaandaa mashindano ya AFCON 27. Sasa hivi tunavyozungumza vijana wetu kwa maana wa national team wako Rwanda kwa ajili ya mashindano ya FIFA Series. Moja ni kuwaombea dua vijana wetu. Kwa mujibu wa kocha Gamondi, kwa namna ambavyo nilivyomsikia anasema misingi ya 2027 anakwenda kuitengeneza katika mashindano ya FIFA Series. Kikubwa tuendelee kuunga mkono wachezaji hawa. Nchi na watu zaidi ya milioni 60, watu 25 ndio wanatakiwa kutupambania hususan katika nini? Katika swala la football. Lazima tuwe nyuma yao. Lazima tuwape support ili kuna namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Serikali inajitoa kupitia Wizara ya Sanaa, Tamaduni na nini na Michezo chini ya Mheshimiwa nani? Makonda na naibu wake.
Mwinjuma. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini wao hawawezi kufanikiwa bila sisi kwenda kwa nini? Support. Watu wa kwanza mnatakiwa kutoa support katika hili ni wanahabari. Mtanange, Kawabe na wengineo. Twendeni tuliunge mkono taifa. Huko ndo kwenye uzalendo wa kweli, ndo kwenye uzalendo ambao timu yetu ya taifa itakapocheza, mwimbo wa taifa utasimama. Mungu ibariki Tanzania. Ndio. Salome, usikae tu kazi yako ukasema mnahitaji kutangaza uzalendo kwenye Simba na Yanga. Simba na Yanga uzalendo no. 1993 Yanga waliimba kijimbo chao katika uwanja wa Uhuru, walisema uzalendo umetushinda, uzalendo umetushinda.
Na nyie mkajibu
Borizozo, Stella Abidjan au Stella Atwa anatufunga goli mbili. Wao wanaimba uzalendo mwenyaje?
Umewashinda.
Maana yangu kwenye national team ndo kwenye uzalendo, kwenye vilabu hakuna nini? Uzalendo.
Kuna uzalendo.
Twendeni tuunge mkono national team ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanikiwa. Serikali imefanya kazi kubwa, mabilioni ya pesa wamewekeza Samia Stadium Arusha. Hiyo shehe, ushaenda?
Shafika KISUGU.
Kisugu, nimekumbuka kitu. Uliona ile tukio la Anicet Oura linatembea sana, watu wanasema alistahili kupata adhabu.
Moja katika mambo ambayo mimi napenda ni kutengeneza kanuni, vitu wanavyofanya kama vile Innocent Aura viwe adhabu na vitengenezwe kanuni, anaweza kuwavunja watu mbavu. Niwashukuru sana waandishi wa habari.